Tumeona clip ambaye inasambaa hivi sasa ambayo inakejeli Uislamu bali inachochea dhidi ya Waislamu, kusema kuwa Waislamu wanapenyeza katika uongozi katika nchi hii. Unasema pia Waislamu ni kama wanachukua kila kitu katika nchi hii, na Waislamu wanajaribu kutekeleza kile kinachoitwa Abuja Declaration, na ndani yake pia imezungumzia habari ya kuwa Waislamu kitabu chao kile kitabu wanachodai ni kitakatifu, kitabu chao kinawafundisha kuwaumiza watu wengine. Ni imani yetu kuwa huyu aliyezungumza hakuzungumza kwa niaba ya Wakristo, amezungumza kwa niaba yake mwenyewe. That is what we want to believe. Tunamwambia akomee hapo, na tunatarajia vyombo vya usalama vya Kenya, ikiwapo kamati ya uwiano NCIC, itachukua hatua muafaka, kwa sababu ameivunja katiba ya Kenya, na pia huu ni uchochezi. Na sisi yeye amesema their so-called holy book, amekikosea heshima kitabu chetu, na sisi sio wajinga, hatutakikosea kitabu cha Mwenyezi Mungu heshima kusema na wao the so-called holy book. Tutawajibu kwa mujibu wa Qur'ani. Waja wa Mwenyezi Mungu wale ambao wanatembea katika ardhi kwa njia ya unyenyekevu, na wajinga, kwa sababu ni mjinga. I'm calling him a fool from this mimbar, ni mjinga. Mjinga anapotaka kutuchokoza tunamwambia salama, lakini hatukomei hapo. We are following it up with the security organs, tunaifuatilia. Kwa Waislamu, kuweni watulivu, na wale ambao waliotusimamisha njiani kutaka kujua tunafanya nini, tunalifuatilia hilo, tunachukua hatua muafaka, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani katika nchi yetu ya Kenya. Our attention has been drawn to a video clip that is doing rounds. And those of you who have seen that clip, because several people have stopped me on the way, very concerned about that video clip, which borders on hate speech. The clip is entitled, Christians in Kenya Arise. The contents is nothing short of instigating certain religious communities against a certain religious community, and it is clear from the video it is against the Muslims of this country. As the leadership of Muslims in this country, the leadership of Jamia Mosque, we want to state the following. Number one, we believe whoever made that clip and uttered those very unfortunate words, we believe he is not speaking on behalf of the Christians of this country. We want to believe that is a very personal statement, and he should take responsibility for that statement. Number two, there is no doubt that statement that is against, very clearly against the Muslim community of this country, is in violation of the Constitution of Kenya, which at the very beginning, at the preamble, clearly states that we are proud of our diversity, religious diversity, ethnic diversity, and cultural diversity. That video clip and the contents is in violation of the Constitution of Kenya. Again, accusing the government of favoring a certain religious community. Again, that is in violation of the laws of this country. When that person also refers to our holy book as the so-called holy book, we say that is defying our rights or violating our rights of freedom of religion and the respect of the religions of other people. We are not going to retaliate by calling the books that other people respect as the so-called holy books. We should be guided by the teachings of Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman.
Yamshuna.
So we are telling them peace, but we are not stopping at that. As the leadership of this country, the Muslim leadership of this country, we are taking up this matter with the relevant authorities. The National Commission on Integration and Cohesion. We want to tell you from the member of Jamia Mosque, you must take action against such utterances. Because if we allow those kind of statements to go unchecked, it is a recipe for religious conflict in this country. So we respect your faith, respect our faith. And no one is in this country by accident. We are all here by right. We have rights and duties in this country. Again, in that clip, the person has tried to paint our religion as a violent religion against people of other faiths. I call him an ignorant person who does not know the history of Islam, that the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the first thing he did in Medina is to make sure there is peaceful coexistence. And Allah subhanahu wa ta'ala has told us in the Quran, La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah does not forbid us from people who do not persecute us on account of our religion. They do not evict us from our dwelling places. We must do justice to them. So we have to continue doing justice to them. So even as we pursue this matter with the relevant authorities, we want to appeal to the Muslim community because the clip has gone viral. As I was coming, several Muslims stopped me on the way. What are you doing about this? We want to assure you the Muslim leadership is taking action, and we are appealing to the government. And we know the security organs have their eyes and ears everywhere, including here. Please, this is a serious matter. Action has to be taken. Kwa ufupi, kwa lugha ya Kiswahili, nasimama kwa niaba ya kamati ya msikiti, kwa niaba ya chairman wetu Mzee Warfa na Secretary General, jia vyombo vya usalama vya Kenya, ikiwapo kamati ya uwiano NCIC, itachukua hatua muafaka kwa sababu ameivunja katiba ya Kenya, na pia huu ni uchochezi. Na sisi yeye amesema their so-called holy book, amekikosea heshima kitabu chetu, na sisi sio wajinga, hatutakikosea kitabu cha Mwenyezi Mungu heshima kusema na wao the so-called holy book. Tutawajibu kwa mujibu wa Qur'ani. Waja wa Mwenyezi Mungu wale ambao wanatembea katika ardhi kwa njia ya unyenyekevu, na wajinga, kwa sababu ni mjinga. I'm calling him a fool from this member. Ni mjinga. Mjinga anapotaka kutuchokoza tunamwambia salama, lakini hatukomei hapo. We are following it up with the security organs. Tunaifuatilia. Kwa Waislamu, kuweni watulivu, na wale ambao waliotusimamisha njiani kutaka kujua tunafanya nini, tunalifuatilia hilo, tunachukua hatua muafaka, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani katika nchi yetu ya Kenya.